Kifo, kifo, we, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, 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 kifo,
Ni siku nyingine mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, tunapokutana katika kipindi chako kipendacho cha Pepeta Afrika, kipindi ambacho hukujia muda na wakati kama huu. Na siku ya leo basi tunakuletea kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa mwendeshaji wa kipindi hiki Lulu Oska, ambaye hivi karibuni ametutoka hapa duniani na kutangulia katika makazi yake ya milele. Siku ya leo tutakuletea baadhi ya kazi alizozifanya hapa TV Sibuka katika kipindi cha Pepeta Afrika, pamoja na siku ya kuuaga mwili wake ambao ilifanyika pale Mbezi kwa Yusufu, bila kusahau kuelekea katika makaburi ya Kinondoni ambapo mwili wake ulipumzishwa katika nyumba yake ya milele, pamoja na mahojiano tofauti tofauti na wasanii waliowahi kufanya kazi na Lulu pamoja na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Karibu sana tuwe pamoja katika kuangalia nini ambacho alikifanya Lulu Oska, nini ambacho kitatufanya tumkumbuke kila siku tunapowasha TV zetu au kila siku tunaposikia jina Lulu Oska.
Hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga, wengine wanatucheka. Shauri yako wewe kifo, we kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, na nilikuwa na mpenzi wangu amebahatika kwenda ng'ambo, na nilikuwa namsubiri kwa hamu, amekwenda kuongeza masomo, leo amerudi Tanzania. Tumefunga pingo za maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili angali tumboni, kifo amemchukua mke wangu.
Unaitwa nani na labda Lulu ulikuwa ukimtambuaje?
Mimi naitwa Ali Mohamed Baucha, na Lulu ni mtu wangu wa karibu sana katika kazi zetu hizi. Na msiba umenisikitisha kusema kweli, kiundani kabisa imeniuma sana kwa sababu mpaka mara mwisho nakumbuka alikuwa anataka kuingia kwenye fani ya muziki. Kwa hiyo mimi kama producer nilimshauri na akafanya baadhi ya nyimbo ambayo ndio nyimbo yake moja inaitwa Lulu wa Ukweli, na akafanya, bahati nzuri tukaipeleka kwenye radio ikaanza kupigwa. Kwa hiyo ninasikitisha kusema kweli kwa sababu ilikuwa bado hatujafikia sehemu ambayo tulikuwa tumeipanga, hatujafikia yale malengo hasa na malengo yake hasa ambayo alikuwa amekusudia. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo mimi imeniumiza. Vile vile ni kwamba ni rafiki yangu wa karibu sana na tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nasikitika kwa kweli.
Nashindwa la kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo, we kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Mimi nafikiri tunatakiwa tujitambue kuhusiana hasa na swala hili ni la msingi sana, kwamba tuwe wakarimu, tuishi na watu vizuri, vile vile tuzipende dini zetu, tuwe tunasali na mambo ya msingi mazuri tuyafanye hapa duniani ili kesho na kesho kutwa ikitokea swala kama hili inakuwa ni rahisi hata kupokelewa na watu vile vile kama mwenzetu Lulu ambavyo alivyopokelewa. Naona hapa watu wengi wamemuunga mkono tukiwemo na sisi. Kwa hiyo hiyo nawahusia sana watu wawe katika hali hiyo.
Kitu ambacho unahisi utakimiss kwa Lulu ni kitu gani?
Mimi vitu vingi sana nitamisi akiwepo kama urafiki wa karibu vile vile katika vipindi vile vile vya Pepeta Afrika tulikuwa tushamzoea. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo tutaweza tukaimisi sana kusema kweli, na kwa sababu ni mtangazaji mzuri na ni mtu ambaye mwenye heshima na mambo mengi mazuri ambayo anajua.
Unaniambia Lulu, hebu nigongee basi hata burudani fulani. Lulu, nyimbo hii imenibamba, alafu mimi nitakuwa nakurusha hewani, nasema huyu bwana kaomba nyimbo fulani. Lakini kwa bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wa Pepeta Afrika msimu wa pili namna hiyo, jina langu naitwa Lulu Oska. Na kwa kuanza tu basi naanza na burudani nzuri kabisa. Huyu sio mwingine ni General Defao, hapa anakuambia ni CD London.
Familia yangu yote, nilage mke wangu, pesa zangu nizigawanye, zimebaki ni zile mwenyewe. Kifo takusubiri kwa hamu. Kifo niambie tukutane wapi? Hata hospitalini nitakwenda mwenyewe kwa miguu. Sitakulaumu tena kifo we, nimeacha msimamo nyuma yangu. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, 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 kifo. Kwa nini hauonekani? Kifo amejificha wapi? Kifo ngalikuwa unaonekana, kifo ngalikuwa tajiri sana. Kifo tungikupa rushwa kusudi tuishi milele. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo ajue uzuri wako, kifo ajue umaarufu wako, kifo ajue uko nani, kifo ajali ubonia wako, kifo ajali wewe ni nani. Mbele ya kifo wa utambi. Kifo, kifo, kifo ni kiboko yao. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, we, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, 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 we, kifo, oh, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, ukitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini, utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo. Kifo, kwa nini unatusumbua? Tumezaliwa shauri ya kuishi. Ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo we, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, tulikuwa na baba yetu, tulikuwa tunamtegemea. Kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika, hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga, wengine wanatucheka. Shauri yako wewe kifo, we, kifo, kifo.